Ikhtilafu yoyote ambayo haina misingi ya Qur'ani na Sunna, ikhtilafu hii hata wakakhtalifiana wanazuoni waliosoma mpaka wakapindukia, wanazuoni wameafikiana, mmekhtalifiana, lete dalili hakuna, lete dalili hakuna, wanasema ikhtilafu hii haimo. Na nitatoa mfano ikhtilafu katika masala ya kusherehekea mazazi ya Mtume. Ikhtilafu hii imekuja kwa inda almutaakhirin, wanazuoni hawa wa karibu karibu, sio wale wa kitambo. Ikhtilafu hii imepingwa kwa sababu mbili au zaidi ya mbili. Sababu ya kwanza, ikhtilafu hii imekhalifu ijma' ya salaf, imekhalifu ijma'. Ijma' ni wanazuoni kuafikiana kwamba jambo hili hakuna. Sasa kwa baadaye kukitoka wanazuoni wengine wakisema liko, tunasema khilafu hii yako weka kando, kwa sababu nyuma huku wakati wa Mtume, karne ya masahaba na baada ya masahaba na tabi'in, halikuweko hili jambo, sio wewe umelileta baada ya hawa wema wote washakufa. Ikhtilafu yako naambiwa haifai. Ili sharti la kwanza ya ikhtilafu kwamba haifai. Sababu ya pili, ikhtilafu inakuwa haifai ikiwa haina dalili kwenye Qur'ani na Sunna, ambalo hilo la kusherekea mazazi ya Mtume halina dalili. Hata ukajaribu kutafuta tafuta bambanya, hazingini katika kushindilia ili chama kisivundike. Sasa huwezi kutoka mbele ya umma ukasema haya ni masala yana khilafu, alafu watu wanyamaze. Hapana, yana khilafu kweli, lakini ni khilafu ambayo ghairu saigh wa ghairu mu'tabar, khilafu ambayo haijulikani.